Sevu ya Diarra dhidi ya Ateba, watu wengi wameizungumzia sana ile.
Tena Diarra. Afu waandishi je, mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha.
Diarra kafika asubuhi ete.
Diarra hajafika asubuhi.
Alfajiri.
Diarra kafika saa 8 mchana leo. Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja.
Watu walikuwa wanauliza sijamwona mazoezini.
Watu walikuwa yani, kuna watu wameona hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawaamini kama Diarra angekuja. Saa 8 Diarra kashuka airport, kafanya mazoezi kwenye Noah. Ndani alikuwa anatoka kwenye siti, yes.
Kwenye Noa.
Kwenye siti, kwenye Noah nyeusi tumeenda kumchukua airport.
Ali. Ali bana.
Kweli kafanya mazoezi Diarra kwenye dabi kwenye Noah.
Noa anafanya mazoezi.
Viti vimelazwa, akawa anaruka anarushwa mpira. Pap, anadaka anadaka hapa akabadilisha nguo kaingia.
Nani shariti ndio alikuwa anampigia
Jigija. Ni sita nyuma siti lilazwa hivi. Akabaki mwenyewe pale, kwa dereva pembeni, abiria anamrushia mpira. Diarra anafanya mazoezi, akaambia niko tayari, twende tushende kwa Mkapa.
Anafaa kuendelea kufananishwa na Kamara kwa kile cha kinaelekea.
Ehe, huyo goalkeeper wenu huyo. Huyo goalkeeper wenu.
Kamara.
Na nani?
Kamara.
Kamara.
Huyo goalkeeper wenu ambaye wote nyewe mlipata dhambi ya kutaka kumfananisha na Diarra.
Ya Afra Mike
Mmemuona leo?
Aliwekwa picha pale kapigwa
Tusamehe. Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama.
Mzee wanamuita.
Chama sio mzee, wao ndio wamezeeka akili ya kujua vitu vizuri. Chama hajafika kwenye uzee. Chama alimwekea yule goalkeeper. Yule goalkeeper ni mtu wa kutatarika. Kama unavyoona marage kwenye sufuria, anarukaruka sana. Kwa hiyo Chama alimwekea kipimo. Akajua kwa uhangaikaji wake huyu atautema kwa Max, na kweli.
Kausema kwa Maxi.
Eti kuna spider wa vile?
Ping ping spider.
Kuna spider wa vile? Katuwekea. Sasa yule sasa hivi kijana Morogoro atarudi.
Anaishi kwa kile kinachoendelea.
Atarudi yeye. Hamna kipa mule. Eh bana, mule hamna kipa. Nyie acheni uongo, mule hamna kipa.
Ali.
Yule ni kama pazia limetundikwa tu hivi golini pale. Hamna kipa mule.
Kwamba ukipiga tu.
Kijana Morogoro atafute njumu arudi.
Bana Max na dabi za Kariakoo. Hii dabi yake
Hivi dabi ya tatu kawafunga, si ndio? Ya tatu.
anaelekea nne.
Max ya nne, Max akiamka asubuhi anazungumza na Mungu. Mchana anazungumza na Mungu. Church boy. Kwa hiyo akija kwenye mechi hizi ndio mtu pekee ambaye hawamuoni kwenye vitu vyao. Hawamuonagi Max. Yaani wakienda kwenye vitu vyao Max huwa hawamuoni. Wao tu namba 7, alafu wakiitafuta waioni.
Kwani kuna vitu hali?
Wakija kumuona wanamuona kwa Mkapa hapo yuko moto.
Kibu Kibudenga leo alikuwa
Masiara. Huyo mkimbiaji. Hao ni wakimbiaji. Alafu sikia nikwambie. Leo tulichokifanya kwenye hii mechi, tulikuwa tunajua kabisa hawa wachezaji wao wengi ni wakimbiaji. Kwa hiyo tukawaachia mpira wakimbie kimbie, second half tukawaonyesha upepo unavyopigwa. Tukaingiza wachezaji ambao wanaweza kupress, wanaweza kuwakimbiza. Akaingia Mzize, akaingia Musonda, shughuli ikawa imeisha. Mimi nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, hawa Panyarodi na sisi Yanga tulipofika sasa hivi, nawaambia ni kama mtu anapopika nini? Chapati. Sisi Yanga na hawa Simba tulipofika sasa hivi ni kama mtu anapopika chapati. Chapati, narudia, chapati huwa haipikwi bila kuunguzwa.
Ila maiki.
Kwa hiyo tunaiunguza kwanza chini, alafu tunaingiza mkono, tunaichimba, inageuza, inaunguzwa juu, alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inalainishwa.
Pande mmoja.
Alafu chapati juu haipikwi kavukavu, lazima itomaswe tomaswe, yani iguswe guswe, cha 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 cha, ngoma inatoka.
Bana nimeona kiungo yule ameanza Yusuf Kagoma.
Nani? Mimi sikumuona, naona kama alitoka au aliendelea? Alitoka.
Alitoka, lakini alianza.
Kazi nzito hii. Kazi ya leo nzito ndugu zangu.
Kwamba kazi za wanaume.
Mimi niwaambie waandishi wa habari kitu cha muhimu kabisa wananchi, kesho asubuhi inshallah saa 12.
Kuna supu.
Saa 12 tukutane Jangwani, kuna supu kama kawaida. Ni utaratibu wa kawaida kabisa. Leo mnaokwenda kukesha kakesheni, chai mtakunywa wapi? Jangwani. Mnaokwenda kulewa kaleweni. Supu tunayo sisi asubuhi. Nina ng'ombe kama 20 ambao tawanywa pale.
Ali kuna mabango kwa sababu pia ulizungumza.
Bango wewe unanichokonoa wewe. Asubuhi wakati tunakunywa supu tutakuwa tunajiandaa bango liende wapi?
Acha utani Ali.
Hatuachi.
Hata ili moja.
Hii moja tunachofanya sasa, nitakufungulia siri zetu. Utaliona bango letu.
Wanalia na refa.
Refa. So amejiangusha kipindi cha pili chote alikuwa analala tu, analala tu. Sio alikuwa analala tu. Basi mechi ijayo tukubaliane refa wa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu, kibendera kimoja apewe mwenyekiti wa bodi, afu tucheze.
Wanaomba refa atoke nje safari hii kwenye dabi.
Sio nje atoke kwao. Yaani Ahmed Ally akae kati, mwenyekiti wa bodi akae upande huu, mwenyekiti wa timu akae upande huu, afu tucheze.
Wao wenyewe.
Timu kama huna huna tu, ndio ukweli huo.
Kwa Ali utabiri unaendelea kufanya kazi wa zile mechi tano.
Si niliwaambia mimi dakika 70 wanatususia uwanja, mliwaona? Kwanza leo wamekuja, wamehamasishwa, hawajakuja. Sisi Yanga tumejaza eneo letu, wao eneo lao limekuwa wazi. Mechi inapigwa, wametususia mechi. Tunapoelekea hii dabi tutaifanya kama wiki ya wananchi.
Tutakuwa tunakuja wenyewe mkushangilia. Tutakuja wenyewe mashabiki, sababu hawawezi kutupa ushindani, wanakimbia mapema, nafsi zao ndogo hawa.
Ali, una lolote?